When I'm speaking like this, we have Bibi ya Dickson here na akona mtoto. Kuja mama, kuja waambie watu, wewe ni bibi ya Dickson ama wewe si bibi ya Dickson?
Njoo mama, njoo kaka, njoo baba.
Njoo.
Rudia nini familia?
Familia yako inataka kukuongelesha.
Familia gani? Kina Beki?
Si Beki na Sheila wamekaa chini wakafikiria wakaona ati mambo mnaweza sort tu.
Ah, nimechoka na hawa watu.
Ah, we kuja tu wasikize uone wanasema nini. My true fan, my true people. After mumenitusi najuanga. Acha leo niwaimbie sasa.
Leo hatu advertise dawa.
Ni wimbo gani unajua?
Yeah?
Ni wimbo gani unajua?
Kuna wimbo ingine nataka kukufunza.
Ah, nianze.
Najua nataka uanze.
Unajua nyimbo zote?
Mimi hakuna nyimbo sijui.
Haya, wacha mimi nianze. Leo nyota imeng'aa
Nasahau
tulikotoka na idharau mitaa na mateso niliyosota.
na
Malizia hapo.
Ah, tena si unaimba? Huyu mtu ajui kuimba.
Unikumbushe ya jana, kesho nipe dhamani kwenye maisha ya
Kwenye content. Ukiwa na upendo utaishi. Ni hivyo bwana we. Tu leo tu advertise.
Ati usidharau. Okay, my people, welcome to Kituo Smart KE.
Tulikuwa tunajaribu tukaona hatuna nyota.
Ya najaribu kuimba hii wimbo kwa sababu hatuna nyota.
Hatuna nyota.
Alafu my true fan, mnaongeanga, mimi nasema wacha watu waongee. Oh, sijui, mimi nitazidi kuongea na nitaongea. Kama Mungu amenilalisha, Mungu huyu aliye juu akanilalisha. Mungu akaniamsha na akanipea hewa.
Kwani umeanza kuhubiri?
Sikuhubiri, nawaambia tu ukweli. Mungu akanipea hewa na akanipea uhai na nimeamka asubuhi. I must speak. I must speak here. Mafans wangu wanaongea. Na wakiongea they normally say that Kito, oh, sanitize mzee, Asha, where is Asha? Asha akaniambia Kito, wacha nikuambie Kito hapa. Unajua sasa sijaiona Asha, Asha ni fan tu. Sasa niko sure anasemanga hivi. Kito, acha nikuambie, mimi kusema ukweli mzee ako na bibi, mzee ako na familia ingine, watu mnapingana. Guess what? Kumbe mzee ako na familia. Mi jana usiku nimekuwa tu nikilala lala nasikia tu ngrrrr, ngrrrr. Ah, nikasikia hapo ni Kito Smart KE TV. Yes, hapa ni Kito Smart KE TV ndani ya ofisi. Naongea na nani? Naongea na Kito. Kito, mimi nakupigia simu kutoka Kakamega. Sijui alisema Kakamega wapi. Lakini alisema mimi nakupigia simu kutoka Kakamega na mimi nakuambia mimi ni bibi ya Dickson.
Unataka kusema ni kwetu.
Wewe ni bibi ya Dickson? Yeah. Nini kinaonyesha wewe ni bibi ya Dickson? Hata hakuna kitu kinaonyesha mimi ni bibi ya Dickson. Mimi napanda gari saa hii saa hii nakuja Nairobi. Kesho asubuhi niko Nairobi. And when I'm speaking like this, we have bibi ya Dickson here na akona mtoto. Kuja mama, kuja waambie watu wewe ni bibi ya Dickson ama wewe si bibi ya Dickson?
Njoo mama, njoo kaka, njoo baba, njoo.
Njoo. Njoo, njoo unifanyie maombi. Njoo uombewe. Bibi ya Dickson yako hapa. Na Dickson ya juu bibi yako hapa. So my true fan, my true people, kwanza unaitwa nani?
Naitwa Ekra.
Ekra.
Eh.
Ekra. Huyu ni bibi ya wewe. Okay, wewe ni nani?
Mimi ni bibi ya Dickson.
Huyu anaitwa nani?
Huyu anaitwa Jose.
Jose ni wa nani?
Jose ni wa Dickson.
Jose ni wa Dickson. Jose ni wa Dickson. Huyu ni bibi ya Dickson. Valik. Nam TV.
Hiyo ni familia ya?
Ngoja nikupee kazi kidogo. Unajua kulea mtoto?
Eh?
Unajua kulea mtoto?
Naweza jifunza na yeye kwa sababu
Because of YouTube community guidelines, toi mtoto hapa. Simama na yeye kule. Mama anipee udaku hapa sasa. Tuamini mama ni bibi ya Dickson. Tuamini, enda na mtoto pale kwa sababu ya I'm so to say to do this because of YouTube community guidelines. Tunasema tunatoa mtoto kwa kamera teke teke. Mama, habari yako?
Nzuri sana.
Pia mimi niko salama. Na venye mambo yako mama, mimi naitwa Kito. Na umenipigia simu jana. Ulinipigia simu jana mida ni ya saa 9 mchana. Na ukaniambia unapanda gari ukuja Nairobi. Mimi nikakwambia upande gari ukuje Nairobi. Ningependa kukuulizia haswa nini kimekuleta?
Mimi tukiwa tumekaa tu pahali tu na mama mwenzangu rafiki yangu. Akaniuliza kwani baba Jose alioa? Nikamuuliza kwa nini? Unajua sasa mimi sikuagi na simu ya touch na yeye anakuanga nayo. Kumbe alimuona akiwa na Mdemu mwingine huko kwa simu.
Wakifanya nini na mdemu mwingine?
Tu akiwa tu maneno twao, si unajua tu mwanaume tu akiwa na mdemu tu kujibehave tabia zake vile siku. Sasa akaniuliza, ai, nikastuka nikajiuliza.
Alikuonyesha kwa simu?
Alinionyesha, nikamwambia, wakati aliniambia nikamwambia hebu nionyeshe ndio niamini. Juu mimi maneno ya kuambiwa Kama sijaona hakuna kitu unaweza niambia.
utaki na upendi.
Sasa Nikamwambia nionyeshe.
Akakuonyesha.
Si akanionyesha. Nikaona Baba Jose. Nikashindwa kwani kuna endaje?
Huyu Dickson anaitwa Baba Jose?
Eh, anaitwa Baba Jose.
Mr. Dickson acheza?
Anaitagwa Baba Jose. Kwani anasemanga anaitwa aje?
Ah, mimi sisi tunamjua kama Baba Sheila.
He, Anaitagwa Baba Jose.
Ama anaitwa aje? Anaitwa Baba Jose?
Eh.
So mko na watoto na yeye?
Eh.
Watoto wangapi?
Watatu.
Okay. Mama akakuelezea. Twende sasa.
Sasa vile alinielezea. Na huyo mama anakujua vizuri na anajua hata kila kitu yako.
Huwa ananiwatch.
Anakuwatch. Sasa si akaniambia wacha nikuonyeshane na huyu mtu ndio ujue maneno vile inaendelea.
Inaendelea.
Inaendelea. Si ndio sasa nilikupigia simu mpaka nikakwambia nitakuja, wacha nichukue gari nitakuja kesho. Sasa niko na masaa 2 ndio.
Oh, ulifika asubuhi.
Nilifika asubuhi.
Sasa umetravel kutoka wapi?
Kutoka Kakamega.
Kutoka Kakamega.
Eh.
So umetoka Kakamega ukakuja hadi hapa.
Eh, hadi Eh.
Okay, so wewe umetoka Kakamega. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Ekra.
Ekra.
Eh.
Unaitwa Ekra. Umetoka Kakamega, wewe ni Mluya ama wewe ni wa wapi?
Mimi ni Mkikuyu. Naye huyu Baba Jose ni Mluya.
Mlipatana wapi? Kama mlioana mlipatana wapi?
Tulipatana huku tu Nairobi.
Huku Nairobi?
Eh.
Mwaka gani? Kama eh? Oh, anasema uface camera. Kama mwaka gani hivi? Si uface camera tu uangalie. Yaani sasa nielezee sasa, haitasema uangalie kamera sasa. Sasa yaani usimame hivyo. Mlikutana wapi?
2010, 2010.
Mlikutana 2010.
Eh.
Mkaanza kuishi na huyu mzee.
Tukaanza kuishi na yeye. Sasa mimi kukakaa nikamwona, nikamwambia maisha ya Nairobi kuliko tukae sisi wawili hapa. Wacha mimi ni
Naomba namsonga na huyo mtoto pale mbele. Naogopa hizo sauti za watoto sana huko. Sababu akilia hivyo naogopa hizo.
Nikamwambia wacha mimi niende Gishagi, nikalimalime na yeye abaki huku akitafuta ile kitu anapata anatufanyia nini? Anatutumia.
Mzee huwa anashughulikia familia.
Ai, sana sana. Hata nilistuka jana kuona hiyo, nilistuka sana.
Maybe umeweza kumpigia simu umuulize mzee, nimeona mambo venye yanaendelea kwa TV bla bla. Umeweza kumuuliza ama umeweza tu kunyamazia?
Nimenyamazia. Nikasema tu acha tu ninyamazie hiyo kitu. Wewe nikuone wewe sasa uweze kumuita yeye muongee na yeye. Ndio nijue hii maneno vile kunaendelea.
So hajai kuambia maybe alikuwa na familia ingine kitambo ama maybe yani unajua mtu ukioa mtu lazima maybe unaulizanga mtu ukimwambia mimi kwa sababu ya hii na hii nilikuwa na familia ama kulikuwa ama nimewahi zaa nje ama kumai kwa hivi. Mzee hajai kaa chini maybe akakuelezea mambo venye yako?
Hajai nielezea. Na ile kitu kinatuma niseme ni mzuri juu hakuna ubaya ati ndisasikia ati ako hivi ako hivi. Si, na hajai yeye mwenyewe hajai nielezea kitu.
Sasa wewe ulikuwa unataka aje? Kama hajai kuelezea wewe unaona yeye ni mzuri bla bla, what do you want?
Nataka kujua hiyo maneno inaenda aje.
Sasa wewe okay, unataka kujua inaenda aje? So wewe unamshuku ako na bibi ama ni nini Kenya una yani ni nini kinaendelea?
Hiyo ndio nataka kujua ni bibi ama ni nini kunaendelea aje.
So unataka Mr. Umesema anaitwa Baba Jose Ama Dickson.
Ama Dickson.
Yeye anakujua vizuri?
Ananijua, si mimi ni bibi yake.
Umeongea naye kwa simu?
Na yeye? Si tunaongeanga tu.
Mkiongea kuhusu nini?
Si tunaongea juu.
Okay, okay, lakini sasa mjaongea ndio mnaongeanga na yeye mambo yenu. So my true fan, hivyo ndo anaongea. So mimi nataka tuweke huyu mzee kwa test. Nataka umweke kwa test. Mama, nikuulize swali moja. Uko na simu?
Eh, niko na simu hata iko hapa.
Toa hiyo simu yako. Nikwambie kitu yenye. Aya, kama uko na simu, unajua mimi bado nakushuku kwa sababu we ni ule tu mtu unaweza toka hapa na pale na pale na ukuje useme we ni bibi. Unajua pia watu wanaweza kutuma ukuje uharibie Mr. Dickson jina. I know. Na hapa hatuwezi kukubali kuharibia mtu jina. Kukusikiza tunakusikiza. Na hapa hatukubali mtu ukuje uongee mambo yako yenye hayako. Nitakupea tu temti moja tu, hata pia mafans wangu wanataka waamini ukweli. Wewe na Dickson mko kimoja. Umesema mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Jose.
So Dickson mnamtanga Baba Jose.
Eh, Baba Jose.
So nataka upigie Dickson simu, umwambie kitu chochote chenye hautamwambia uko hapa. Upigie simu. Kaongea tu kenye utaongea na yeye, si tuamini. Si ni ukweli? Eh. Upigie simu.
Pia sisi hatutakubali tu kwa sababu tunakubali. Mpigie simu tu. Piga umsalimie. Angalia tu kamera yangu hapa. Mwambie kenye utamwambia, mimi niko tuna director wangu hapa. Tutasikiza tu.
Hello.
Yes.
Baba Jose.
Hi,
Hey, babe, mambo?
Sweetheart, hi.
Uko aje?
Niko poa, unaendeleaje nyumbani?
Hata mi naendelea poa.
Unaendelea vizuri?
Eh.
Shamba ulilima?
Shamba ililimwa kitambo.
Niko poa. Niko tu ni hali ya kushughulika hapa na pale. Kutafuta tafuta kibarua.
Oh.
Mi niko salama. So ulikuwa na neno ama?
Nilikuwa nataka unipee pesa. Kuna huyu katoto kakubwa kasana, kuna pahali walikuwa wanaenda. Nilikuwa nataka unitumie pesa juu shule nini walikuwa wanaitishwa na mwalimu.
Yaani ile pesa nilituma juu 5,000 iliisha.
Ai, hiyo haiwezi tosha.
Hey, bwana, maisha ni ngumu. Sasa nitatoa.
Ai, utajua kule utatoa. Sasa nitafanya nini na mimi hata hakuna kazi nafanya huku?
Nilikutumia 5,000 juzi surely.
Hata kama Hata kama ulinitumia.
Huko ni nyumbani. Unajua tu mimi sina kibarua.
Ai, hata una kibarua?
Mimi sina kazi.
Haya, na si uliniambia tu nini, tuliachana na wewe, mimi nikaenda ushago nini ukiwa kazi. Kwani ulitoka kazini ama?
Mambo ilileta shida.
Oh.
Mambo ilileta shida. So saa hii sina kitu. Angalia, alafu wacha nione venye mambo itakuwa, lakini niko chini sasa.
Oh, uko chini?
Niko chini.
Sawa sawa.
Kuna mahali unaweza kopa alafu nirudishe?
Mimi hakuna pahali naweza kopa. Si unajua hata ushago vile kuna kuanga.
Sawa, wacha nitaangalia alafu nitakwambia.
Ni sawa.
Nitajaribu vile niwezavyo.
Oh.
Na kijana anaendeleaje?
Kijana ako poa. Ako poa tu. Naona ako poa kabisa.
Hata sisi tunaendelea vizuri. Japokuwa tu changamoto ya maisha hapa na pale.
Oh.
Si sasa nyinyi mshinde salama, wasalimie wote.
Ni sawa sawa.
Haya, bye.
Bye. Sasa umesikia?
Kuna kitu ya kuuliza?
Eh.
Marcus, yes. Wewe na mafans. Mko na kitu ya kuuliza?
Mimi hakuna majibu imejipa.
Mimi sitaki kukuambia chochote. Mimi sitaki kuwa na mshene mingi. So unataka aje?
Mimi nataka uniitie yeye hapa.
Kuja kuambia ukweli.
Umuite hapa nijue ukweli wa mambo.
Lakini mimi naona mnakaa tu vizuri. Anakulea tu vizuri. Sasa nini kinakusumbua?
Kukaa si shida.
Pesa anatuma, anasema ukopa atarudisha, nini bla bla, shida ni nini?
Kukaa si shida.
Shida ni nini?
Kulewa si shida.
Shida
Dad, nataka kujua ukweli. Hiyo ndio kitu kimenileta hapa. Ati Ukweli ndio nataka kujua.
ukweli.
Utoke tu kote Kakamega.
Utoke tu Kakamega unakuja kujua ukweli hapa.
Nimelala kama nimekuja, nimetoka jana na nimelala kukuja kama nakuja kwa barabara.
Mara ya mwisho mlikuwa na yeye nini?
Mara ya mwisho?
Mlikuwa na yeye lini?
Hii mwezi sijui kulikuwa date
hii mwezi imeisha ama last month?
Last month imeisha.
Hiyo mwezi ingine, mwezi wa saba.
Wa saba.
Ndio mlikuwa naye mara ya mwisho. Lakini huwa anafanya tu mambo vizuri.
Ai, hapo nayo.
Sasa wewe umemshuku ako na bibi ama umeoni nini sana kinakusumbua kwa akili yako?
Kwa ukweli wako wenye unataka
Wewe unataka kujua ukweli gani?
ile Maneno niliona. Hiyo maneno niliona iko aje? Hata wewe tuseme mimi nikuona niliona, si kuambiwa ati nipewe mushene.
Uliambiwa lakini ukakuja ukaconfirm.
Na nika confirm.
Ndio ukanipigia simu.
Ndio nikakupigia simu.
Fanya hivi. Mimi sitaki kuongea sana. Kuna kitu nataka tu uangalie hiyo kamera na umwambie kitu penye yako kama ataona hii video kwanza. Mwambie tu kitu penye yako. Mwambie tu kitu tu. Angalia hiyo kamera face. Ya, umwambie Baba Jose, mimi nimekuja, nataka kujua hivi na hivi. Mwambie. Mwambie.
Baba Jose, mi nimekuja, niko Nairobi. Nataka kujua, kuna maneno niliona na ndio nataka kujua. Nataka unielezee ukweli na uniambie vile kunaenda. Juu mimi siwezi kaa gishagi, nikae gishagi, nalima, kila kitu nafanya, lakini we unafanya maneno yako huku Nairobi.
Ndio kimetuma nikuje huku nijue vile kunaendelea. Nataka uniambie ukweli ndio nijue ile maneno inaendelea, ama nijue ni mimi sikuwa najua nikikuja kwako, na hakuna kitu uliniambia wakati tulionana na wewe.
Hakukuambia kitu.
Ah, kuniambia kitu.
Hebu nikuulize, hata kama hakukuambia kitu, hebu nichukua hata kwa sababu alikuwa kama. In case nakuuliza tu swali. In case huyu mzee maybe mambo yenye amefanya ni mambo ya kitambo before ingie kwa maisha yake, utaichukuliaje? Kwa sababu utapatanga mtu amefanya kitu before maybe mjuane, wewe utayachukulia namna gani?
Kuchukulia mambo gani?
Yenye unataka kujua hii.
Mimi hakuna mambo nataka kuchukulia. Tate nataka kujua ukweli. Huyo alikuwa nani kwake? Hakuna maneno nataka kujua, tate nataka kujua ukweli. Huyo alikuwa nani kwake?
Sasa
Juu hajai niambia kitu. Unajua kama kuna kitu nishasikia alikuwa na mtoto pahali, Ningekaa nikijua, na kweli vile nilikuwa nasikia watu wakiniambia ati anakuaga na mtoto ndio huyo.
ungekaanga ukijua. Lakini hata watu hawajai kuambia.
Sasa sijai sikia, hata sijai lala hivyo ni yote.
So unataka tu kujua ukweli.
Mimi nataka kujua ukweli. Ile kitu kimenileta Nairobi ni ukweli.
Na ukijua ukweli utafanyaje? Tuseme amekwambia alikuwa na bibi ama ako na mtoto.
Si, ndio nataka akuje aseme ukweli ndio nijue hiyo ukweli vile nitafuatilia.
Sasa ni kwenu utaenda ama utabaki kuishi naye?
Hata niende kwetu. Unasema aje?
Ama umeamua kukuja kuishi naye?
Niende kwetu, Tunakaa hapo. Sasa maneno ya ushago, hata watoto shule vile walikuwa ushago, hawasomei ushago. Tunakaa hapo ndio nijue ukweli.
Ujue ukweli. Okay, tuseme kama ningependa umesema mlijuana naye 2010. Mtoto wa kwanza ako na miaka ngapi?
Ako na miaka 8.
Miaka 8. Wa pili?
Ako na 5.
Na 5, na wa mwisho?
Ako na mwaka na miezi 2.
Ako na mwaka na miezi kadhaa. So wewe unataka tu ujue ukweli, mzaa kuambie kama ni bibi mwingine ako naye ama alikuwa naye ama ako na familia. Juu mimi siwezi kuambia kitu yoyote. Kama umetaka kujua ukweli, mimi naweza tu kuitia Mr. Dickson mwenyewe, maybe akuje muongeleshane.
Sawa sawa.
Sababu mimi sipendi kuongelelea mtu mambo. Umenielewa? Ati oh, mimi nikwambie oh kulikuwa, oh kukakuwa kama unataka kuongea na yeye, mimi nakuitia. Wewe mwenyewe unamuongelesha kama wewe. Umenipata?
Nimekupata.
So majibu ni Majibu sio yangu.
Ni yetu.
So umempigia ukamwambia mimi nataka kumdanganya. Kuna venye mimi nataka nimdanganye kwa sababu pia mimi niko na namba yake hapa. Mimi namdanganya kimimi ndo aweze kukuja. Yeah. Mr. Dickson. Oh, Sikalame anaishi Mombasa. Oh. Oh, napiga namba yako. Oh, nilikuwa nimesave BB Dickson.
Oh.
B Dickson.
Oh.
So mimi nimedhani na call Dickson, kumbe na call B Dickson. Ah, mbona nakosea kosea hapa?
Oh.
B huko nimemsave Dickson. Sasa nirudie tu kawimbo kangu. Oh, Sikalame anaishi Mombasa, mwingine anaishi Nairobi. Hiyo wimbo ili hit miaka tukizaliwa miaka ya 1977. Hiyo 19 1977 wakati tu Kenya tumeingia uhuru.
Wakati tunatafuta uhuru.
Hiyo wimbo ndo tulikuwa tunasikiza. Ni aje mzee? Ni aje mzee?
Hello.
How are you mzee?
Poa.
Unaendeleaje mzee?
Yeah.
Unaendeleaje mzee?
Niko salama.
Mr. Dickson, mimi nimekupigia simu, mimi nakuanga mzuri kwako. Lakini mambo unanifanyianga mimi sifurahii. Acha nikwambie tu ukweli. Ulinipigia nini jana?
Tunakuanga mzuri kwangu.
Wewe ulinipigia nini jana? Niyo swali nataka nikuulize.
Unakuanga mzuri kwangu ni juu ya
Wewe ulikuja ukanishika vizuri, ukanipiga ngumi mpaka kwa msitu.
Na bado.
Wakati mimi nakutengenezea mambo yako, nataka nikukutanisha na familia yako, wewe nao unanipeleka venye unataka.
Na bado nyinyi mmejivalisha ngozi ya kondoo.
Haya, mimi sina ubaya na wewe. Mimi sijawahi kuwa na grudge na mtu.
Mmejivalisha ngozi ya kondoo.
Ah, wewe ulikuwa unataka aje sasa?
Nini?
Wewe ulikuwa unataka aje na familia yako?
Si niliwaachia. Sasa ni kuna kitu kingine mnataka. Mimi niliwaachia mfanye venye mnaona.
Lakini kuna good news.
Eh?
Kuna good news.
Unanitafuta?
Sikutafuti, nasema kuna good news.
Unanitafutia nini familia?
Familia yako inataka kukuongelesha.
Familia gani?
Si Beki na Sheila wamekaa chini wakafikiria wakaona Ati mambo mnaweza sort tu.
Kina Beki? Ah, nimechoka na hawa watu.
Ah, we kuja tu wasikize uone wanasema nini.
Nimekuwa na stress for a long time, stress, stress, mkiniita mnanipea stress, mimi hiyo sikuji.
Sasa mimi niwaambie aje, wako hapa na nani ndu si eti wako hapa. Unajua mimi nilikuwa nataka ukuje tuongee before wafike, kwa sababu wameniambia wanakuja, so mimi nikaona kuliko wao watangulia ndamamana nda you are also a man, mimi nikaona we utangulie, we ukuje tukae chini, mimi na we tuongee before wao wafike.
Mimi na wewe tukae chini tena?
Si mimi nimekuitia familia yako mzata yafaa unikujie na chai kubwa kubwa.
Na wewe mbona unafuatafuata familia yangu?
Hata mimi sijataka kufuata familia. Unajua kuna watu wamejaribu kuongea mambo mingi. Ati sijui mimi hata nataka hata pia mimi nikuombe tu msamaha.
Unafuatafuata familia yangu kama nani?
Hata mimi sifuati.
Na nani anakuambia tu kila saa unafuatafuata familia yangu na ni nini unataka?
We unakuja kuongea na Beki na Sheila muende na Beki amesema muende na yeye.
Ah, si mtoto alisema yeye anijui na anitambui.
Unaona kama una win Beki utakuwa umewin akili ya mtoto. Acha nikwambie tu ukweli. Kama Beki tu utawin na Beki amesema muongeleshe. Hata mimi nakuibia tu siri. Wewe ungekuja muongeleshane ongeleshane muone mambo itakuwa aje. Kwa sababu akili ya Beki ndio akili ya mtoto tu.
Sasa sijui nitakuja saa ngapi.
Ungeharakisha ukuje hii masaa kwa sababu pia mimi kuna mahali naenda na kesho si yuko. Kesho naenda Murang'a.
Ah, wacha nione kama nitakuja.
Eh, kesho naenda Murang'a.
Na msikuwe mnaniitia hiyo ujinga yenu.
Ah, si ujinga hapa. Hizi ni vitu serious. Sawa, nikupee muda upi?
Haya.
Nikupee muda upi?
20 minutes, ni 20 to 30 minutes I'll be there.
Sawa, unaona kwenye tu tulikuwa hapo, tukifika tu hapo, hata mimi siko hapo lakini nataka kwenda hizo maarea. So uchukue tu motorbike kulete kama pale tulikuwa juzi hapo, sawa?
Sawa.
Sawa, wewe uchukue tu motorbike ukifika hapo uniambie.
Haya, sawa.
Sawa, thank you mister.
Okay.
Sasa anacheza na akili yangu. Mimi nina akili. Nina akili hata kama mafans wanasema. Mafans, wacha nikwambie kitu kimoja. Wacha niwaambie kwanza Marimari. Ndiko sasa hii point ni ya Marimari. Ama sijui ndo Mary Mary. Marimari unikome tafadhali. Hata kama unataka nikuwe mzuri unikome. Marimari anafuata mambo ya Sheila. Ati Sheila anasema ati mimi nilipiga simu usiku. Mimi nilipiga simu usiku saa ngapi nikaongea na Beki? Na ile siku nilipiga simu usiku ni ile siku walipatikana. Mimi nikapigia Beki nikamuuliza mko aje? Beki akasema wacha ni excuse ndo hatukutaka tumdiscuss akisikia. Nakumbuka ile siku na mtu ni Marcus tuliwapata ndo tuingie si tuende waende kwa nyumba. Hiyo siku ndo nilipiga simu saa 6 saa 7. Kwa sababu nijue wamefika, kumbe alikuwa hapo. Sasa alisikia. Sasa anasema ati mimi napigianga mamake simu usiku nikijua wako aje. Kwani kuna shida nikijua client wangu wamelala aje na sisi tumeongea kitu kibaya na Beki? Beki namheshimu kama sister yangu. Mafans mko hapa. Lakini pia lazima muongee iwatoke. Kuna kitu ingine lazima muongee iwatoke. Na siwezi kuwa hard feeling. Lakini Marimari tusiwahi kutana. Sijuangi hata ni demu ama ni boy. Tukikutana Mary Mary ama Marimari nitafungua mkono. Mzee alisema afungue mkono. So, mam, so umesikia mzee anakuja? So akifika hapa mimi sitaki kuongea na yeye. Mimi akifika tutapatana na yeye tuongeleshane. Niongee na yeye kwanza ama waongeleshane tu. Kuna kitu yenye mimi naweza ongea na mzee kweli?
Sidhani.
Marcus, kuna kitu naweza ongea na mzee kweli?
Hapana, atafungua mkono.
Anaweza fungua mkono. So mimi akuje tu nimforward kwa bibi yako wao wenyewe waongeleshane. Nothing we can talk, si ndio? So mimi nimesema thank you whichever time. Wacha mama akifika muongeleshe. We mwenyewe muulize hiyo maswali. Mimi sina kitu ya kukujibu hapo. Sitaki nikae niko na mshene nachomea mzee ama na kusupport wewe ama na support wewe ama na support mzee na kuchomea wewe ama naeleza kitu hakiko. We kama anakuja, so sijui utamwambia je, juu umepigia hapa simu ukisema uko ushago. Mimi najua lazima ataniletea shida sababu nimemdanganya. Na kama singemdanganya hivyo hangekuja. Umenielewa?
Nakuelewa.
So imebidi nitumie hiyo trick ya kumwambia nimeita huyu na huyu ndo aweze kufika hapa. So I think what we can do, wacha tu roll out hii kamera.
Tupate kikombe cha maji tumpe hiyo 30 minutes. Hata anaweza sema 30 na amalize 40, hata 1 hour. So tupate maji baridi pale tukunywe kidogo tukingojea mzee. So mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. If you have something to comment, comment down there at Kito Smart KE TV. Utuambie wazo lako ni lipi na utuambie mambo itakuwa namna gani. Watu wengi mlisema mzee ako na bibi bla bla. Hatujui ni ukweli ama ni uongo. But wacha mzee mwenyewe afike aweze kuongea mambo yake. Mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.